Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Jumatatu awamu ya saa 2 usiku, ambapo wazazi wametakiwa kuchukua jukumu la kuwalinda wanao kwa njia ipasavyo kwa kuwapa elimu kwa manufaa ya siku zao za usoni. Claire Nyako anatukamilishia awamu yetu ya kwanza ya habari za runinga ya Magharibi.
Ni usemi wake naibu kaunti kamishna wa eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, Paul Langat, akiwarai wazazi kuhakikisha wanawapa wana wao malezi mema, hasa wakati huu ambapo shule zinatarajiwa kufungwa kwa muhula wa pili.
Na tungependa kuhimiza wazazi kwamba watoto wakifika nyumbani wawe responsible kuangalia kwamba watoto wao wako nyumbani na wasijiingize katika mambo ya uhalifu, sana sana mambo unywaji ya pombe haramu ama uvutaji wa bangi. Kwa wakati huu pia tuko na maandamano ya majenzis, na hapo mbeleni tumeona wanafunzi wengine ambao walipatikana nyumbani wamejiingiza kwa hiyo mambo ya maandamano na wengine wameuawa kwa bahati mbaya wamegongwa na risasi wamekufa. So ile kitu tunataka kuhimiza kwa wazazi ni kwamba wachukue jukumu ya kuhakikisha kwamba watoto wao wako nyumbani kwa wakati wote hadi ile wakati ambao wanafunzi watafungua shule.
Naibu kaunti kamishna huyo alikuwa akizungumza akiwa katika shule ya upili ya Evwaliro wakati wa mkutano wa mwaka wa wazazi na hafla ya kuwazawadi wanafunzi waliofanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa mwaka jana, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Kennedy Amadi akisema kuwa kama shule wameipa elimu kipaumbele.
Ambao ni wanafunzi wa shule, hatua kali ya kisheria itachukuliwa.
Shuleni tumewalinda vizuri, walimu wamefunza vizuri, silabasi tumeendeleza vizuri, mitihani tumewapa, na mambo ya nidhamu pia tunawaelekeza. Kwa hivyo wakiwa kule nyumbani, chunga mtoto asitembee ovyo ovyo, akuwe kwa vitabu kila wakati, ili kusudi kwamba masomo yake yafanikiwe na awe na maisha mema ya siku za baadaye. And we want them to basically embrace education. That's what we are fronting. Kwa hivyo sherehe imekuwa pia ya
Kwa upande mwingine, naibu kaunti kamishna huyo ametoa onyo kali kwa wale watu ambao wanaendeleza disco matanga na wizi wa mifugo ambao umekithiri sana eneo hilo.
Fanya mambo ya disco matanga kichini chini, lakini tumehimiza maafisa wetu wa usalama kuanzia assistant chief, chief kushirikiana na maafisa wa polisi OCS kuhakikisha kwamba hakuna disco matanga inaendelea. Disco matanga inaleta maovu mingi. Watu wanaweza kuuza pombe haramu hapo, wengine wanaweza kuuza bangi hapo, wahalifu pia wanajificha hapo. Tuko na changamoto pia mambo ya wizi ya ng'ombe, na sana sana hiyo wizi ya ng'ombe tumepata kwamba kuna macartels. Hii wizi ya ng'ombe sio kitu kidogo. Tunafuatilia, tumepata majina ya watu wachache ambao wao wanashughulika na mambo ya wizi ya ng'ombe na wako na cartels. Wale wahalifu wote ambao tutawakamata.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.